Mtazamaji wa WRMTV, kama tulivyokuambia tayari tupo ndani ya mkoa wa Morogoro na sasa hivi tupo ndani ya usafiri wa umma daladala. Nami nitazungumza na dereva hapa tupate mawili matatu kuhusiana na eneo hili la Morogoro kuelekea katika uwanja wa Jamhuri. Habari yako?
Salama.
Karibu ujitambulishe majina yako kwa ufupi, lakini vile vile kazi yako.
Kwa majina naitwa Hasani Hamisi, ni mkazi wa Morogoro mjini, pia ni dereva wa daladala Kihonda Manyuki.
Kihonda Manyuki. Na tunapoelekea huku ndo katika uwanja wa Jamhuri, unaweza ukatuambia tu umbali kutokea huko ulipotokea na mpaka kufika katika eneo la mjini?
Umbali kwa nilipotokea hadi mjini ni umbali wa kawaida tu ambao tupo nao kila siku, lakini pia kutoka mjini hadi Jamhuri ni umbali mdogo sana.
Mtu anaweza kufika kwa miguu ama usafiri gani akitokea pale mjini kuelekea Jamhuri?
Kutoka mjini kuelekea Jamhuri ni umbali ambao haina haja ya kupanda bodaboda, hata mlemavu anafika.
Na gharama za usafiri pia ikoje?
Gharama za usafiri ni shilingi 400 kutoka Manyuki mpaka mjini.
Mkutano ambao utaanza siku ya Ijumaa, majira yake ya kuisha ni majira ya saa 12 hivi. Vipi hali ya usafiri wakati huo? Usafiri unapatikana kwa ajili ya kurejea sasa makazi baada ya mkutano?
Kiukweli usafiri unapatikana kwa wingi muda wowote hadi saa 4 usiku usafiri upo, na kwa wingi upo kwa haraka na mapema tu.
Kwa hiyo uhakika kabisa.
Ndiyo, ni uhakika kabisa.
Sawa, basi siku hiyo ya Ijumaa tutakuwa na mkutano. Naomba uwakaribishe wawili watatu ambao unafahamu watakuwa wanakufahamu wewe kama mwenyeji wa mkoa huu wa Morogoro.
Mimi na kwanza kabisa niwakaribishe watu wote ambao wana matatizo, ambao matatizo yao yamewafanya wamekaa nyumbani kwa muda mrefu na kukata tamaa, wasogee kwa mtumishi wapate kusikia neno, wapate kusikia jipya, labda kuna lolote wanaweza wakafanyiwa wao na wakapona.
Sawa sawa, basi tukutane Jamhuri jamani.